Hakuna kipimo. Hata watu toa hadithi ya kwa rais wa Kenya Kenyatta zamani kwenda kutembelea hospitali Mathare, kwenda kutembea tu, akaenda kaona wandazimu, huyu huruka, huyu hupanda, huyu hulala kichwa kichwa, huyu hubiringia. Kama mmoja kutoka sehemu za Lamu kimya ameketi, akaona ngoja nizungumze nayo. Jambo jambo, nijua mimi kama sikujui, kama mimi ndio Kenyatta. Kama ndio wako wengi uko ndani, kina Sadati wako, kina Numeri wako, maana kule mwandazimu wa nani? Rais. Hata uko ndani wako kina Sadati, kina Numeri, kina. Lakini mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Mimi nimetukuliwa Lamu na askari wane tu mpaka hapa Nairobi. Wewe mbona askari wako ni 300, wazimu wako sampuli gani? Mimi askari wane tu, wewe umetukuliwa askari wa 300, onyesha wazimu wako mkubwa zaidi kuliko wangu. Harun Rashid alikwenda kutembelea jela ya wandazimu, kakuta shababu wawili amefungwa katika dirisha moja, dirisha hili moja, dirisha hili. Harun Rashid kisimama, wale humteka mpaka kaanguka, akiwatizama huteka. Harun Rashid kwa ajili kwa ni mfalme, ikamjelea tabia ya kumpanda pressure. Ni uteka nini? Wale kamba namu huteka, sisi tulikuwa ni wawili, tumekuwa ni watatu. Tulikuwa ni wawili, sasa wewe umekuja kuangalia wandazimu. Sasa ukasirike, wani wangapi? Ni watatu. Ndio wandazimu. Mwandazimu anashtuka sana sana. Wandazimu walikifanya fujo jela. Kainuka mmoja alikuwa wandazimu kwamba jamani, msifanye fujo, mtatolewa shauri yenu. Sijui umeelewa wewe. Msifanye fujo, mtatolewa. Ndio alitakalo hilo. Mwide kaja fikra tufanye mitingi, tukimbieni. Tuinukeni usiku saa 6, tumuue ile shika mlango, tuvunde mlango, tutoke twende zetu. Mitingi ya mitisha lazima tubu. Wakiinuka ule afunga mlango hako, kambe tumefeli. Afunga mlango. Maana katika plani kwanza tumuue, sasa hako. Wakaenda mlango uko wazi, kambe tumefeli. Na mlango uko wazi. Wakarudi wakaketi. Walikuwa maanake plani yao wamuue shika mlango, wavunde mlango. Leo shika mlango hako na mlango uko wazi. Wakarudi wakawa wamefeli. Basi ndio wandazi wakafeli, wakarudi maskini. Ule mwandazimu aliingia kwa mfalme, kamwona hulewa. Mfalme kamwona mwandazimu akamwambia karibu nawe, kateka ule mwandazimu. Mfalme akamwona huteka, akamwambia nyote hulewa, muwe kama mimi. Mimi nilewe niwe kama nani tena? Mimi nimekwisha kufika. Basi hiyo ndio wandazimu. Mtume.